Kuelekea mchezo wa leo, una maono gani kuhusiana na mzunguko wa kwanza wa fainali kuelekea leo Simba?
Mechi itakuwa nyepesi, ndio maana final timu zilikuwa nyingi, zimebakia mbili tu, Simba Sports pamoja na Berkane shirikisho. Kwa hiyo target yetu sisi ni kunyanyua kwapa. Kwa hiyo tunanyanyuaje kwapa? Kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, timu ikipambana kisawasawa, tukiweka disiplini ya nidhamu ya mchezo, tutafanikiwa. Makosa madogo madogo yale ndani ya 18, nje ya 18 asiwepo. Na imani kabisa tutafanikiwa. Timu tunayo, wachezaji wana morali. Nilipata bahati jioni kuwasiliana na watu waliokuwa kule Moroko, kama ndugu yangu kipenzi Mikoi Kisugu kaniambia timu iko fresh, PASI MILLION endelea kujimwaya. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote kakangu. Haya mengine
Unategemea magoli mangapi leo?
target yetu lolote, hata tukilipata moja hilo hilo tutajua wenyewe tunalicontrol vipi ile goli moja. Sababu hata goli moja sisi tushaye kulipata, Mungu akatujalia, ndio lilotupeleka finali tukiwa katika viwanja vya Zanzibar kakangu.
Watesi wenu ni wengi sana na wanaoombea mabaya ni wengi sana. Wewe unawaambia nini watesi wako?
Mimi nachoambia tu wana Simba zangu tuendelee kusoma Zaburi. Zaburi 35, wewe Bwana utete nao wanaoteta nasi, upigane nao wanaopigana nasi, ushike ngao na kigao, usimame utusaidie, waibishe wafezeshe, wanaotuzalia mabaya badala mema, njia yao ya giza na utelezi, malaika Bwana akiangusha chini. Wana Simba tusome Zaburi 35, shaka hakuna. Tunajua tuna wabaya wengi asilimia 99.99, lakini mimi na imani kabisa kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, Simba sisi ni watu wa dini. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote kakangu.
Neno la kuwapa nguvu wachezaji wa Simba Sports Club kuelekea fainali ya mzunguko wa kwanza.
Wajitume, wasikabie macho, wakipata nafasi wazitendee haki, wasifanye makosa ya kujirudia rudia, na imani kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, huku tukimweka Mungu wetu mbele, na iona tunakwenda fainali ya kishindo pasi na shaka na yote kakaangu.
Kila la heri mkuu.
Pamoja pamoja.
Asante sana.